Kwa hiyo kila mtu achague mrembo yani ambaye anamuona anamfaa, yani hata kama mzungu, hata kama ni nani, yani unayemuona atakufaa wewe huyo huyo chagua.
Wako wa kila aina mpaka wa Afrika wenzio.
Basi mimi nikaa nimechagua kadada fulani hivi, kalikuwa ni kashombe shombe, yani kama karabu hivi, karabu sika, yani kalikuwa ka half caste ka Kiarabu.
Kwa kazuri.
Kazuri size yangu yani. Basi nikaa
Mama wakubwa wapo.
Kila yani wapo.
Wewe kuchagua wa mama.
Nichague binti ambayo ni size yangu. Basi tukaa amenichukua, tukaa tumefungua mlango, tukaa tumeingia upande wa pili. Sisi tulivyoingia ule upande tulioingia kulikuwa na vishimo vidogo vidogo. Ingia mtu sema labda kama vile meza labda ya futi 3 kwa futi 3. Afu vile vishimo vilikuwa na maji, afu ile maji yalikuwa yanatoa mvuke. Kwa tulivyoingia mle, yule binti akawa amevua nguo zote, akabaki kama alivyozaliwa. Akadumbukia kwenye kidimbwi. Basi akaanza kujimwagia maji nini, anajisafisha safisha yani. Akaniambia na wewe vua nguo uingie uje nikuogeshe. Mimi nikawa nakataa, ni kama naona aibu. Akaniambia wai wenzako wanakusubiria huko. Basi nikavua nguo, lakini huko naona aibu sana yani. Yeah. Na kwa kipindi hicho 2004 tuseme yani sikuwa na mwanamke na nilikuwa sijaingia kwenye mahusiano. Mimi wakati nimebalee nakumbuka nilikuwa na msichana mmoja tu alikuwa anaitwa Rosie ya kule Moshi, na baada ya kuwa nimerudi kijijini pia sikuwa na mahusiano na mtu yote mpaka ule muda yani. Ya kwa hiyo nilikuwa na aibu, yani mimi nilikuwa na aibu sana, nikutongoza hata binti hivi nilikuwa siwezi. Ya kwa hiyo nilikuwa namuonea aibu fulani hivi yule binti. Basi nikaa nimeingia hivyo, bwana ananilazimisha, akanishika mkono nikaingia mle ndani. Basi akaanza kuniogesha. Baadaye akaniambia mimi nataka kufanya mapenzi na wewe. Yaani akaa kama vile yani ananitomasa tomasa hivi kama kuniandaa, lakini mimi nikaa kama vile namtosa yani sionyeshi ushirikiano. Ya kwa hiyo akanikazia macho hivi kwa kunitizama, yani akawa amenikazia macho hivi. Kwa hiyo kama kuna nguvu fulani hivi iliniingia mwilini ya ushetani. Kwa hiyo nikajikuta nimeanza kufanya romance na ule dada. Ya kwa hiyo baadaye tukatumezini mle kwenye maji. Ya tufanya mapenzi, nakumbuka nilipiga raundi kama 2 hivi. Ya baada hapo tukatoka mle, akanifuta, akawa tumesogea upande wa pili, kulikuwa na ukuta, lakini ule ukuta yani alivyousogelea ule dada ukawa umefunguka. Lakini haukuwa na mlango, ulikuwa na ukuta wa kawaida tu. Kwa hiyo tukavuka tukaingia upande wa pili. Ule upande wa pili tulioingia kulikuwa na mwanga mkali sana, lakini hakukuwa na taa. Lakini kulikuwa na mwanga mkali, afu ule mwanga ulikuwa unaunguza kama jua kali lile la saa 9 lile. Basi akawa amenikalisha kwenye ni nani fulani hivi, lakini lilikuwa ni la zege, lakini limetengenezwa kama kiti. Akawa amenikalisha pale. Basi akaniambia kaa hapa utulie. Kwa hiyo nikakaa, nikaanza kutokwa jasho sana. Kwa hiyo akawa amechukua vitaulo fulani. Kuna vileso fulani hivi sasa hivi naviona vinauzwa 2500, vina manyoya manyoya. Sasa kama amechukua vitaulo vya design hiyo akawa ananifuta. Jinsi jasho linavyotoka ananifuta, ananifuta, ananifuta. Basi baadaye jasho likawa limekata sasa halitoki. Kwa hiyo akawa amenipeleka upande wa pili. Basi alivyonipeleka kule akachukua mafuta fulani hivi yanafanana na glycerin. Ya akawa ananipaka. Sasa wakati ananipaka yale mafuta akaniambia kuanzia leo siruhusiwi kuoga. Siruhusiwi kuoga wala kumwagikiwa na maji kutokana na yale mafuta niliyopakwa.
Huruhusiwi kuoga wala kumwagikiwa na maji.
Kama itatokea nikaoga au nikamwagikiwa maji au nikanywa maji nitakufa.
Sasa ina maana wao watatengeneza mazingira maji yasikukute au?
Sasa mimi nilimuuliza, sasa wewe nitawezaje kuishi? Si lazima maji yanaweza kukumwagikia au kaoga. Akaniambia kwa huku mvua waga hainyeshi. Na kama itatokea labda umetumwa kwenda duniani huko kufanya kazi, labda maji yakakumwagikia au kaona mvua, unatafuta sehemu unajikinga.
Na akaniambia pale kusafishwa tena, yani kuoga tena inachukua miezi 3 mpaka 5. Basi hivyo maliza kunipaka yale mafuta. Yale mafuta yale wakati ananipaka, yani nilikuwa nasikia ubaridi fulani kama wa Vicks. Unajua Vicks ile ukiweka puani hivi ukiwa unavuta hivi kuna ubaridi fulani.
Na kiwasha washa fulani, ubaridi huo.
Basi mwili wangu wote yani ulikuwa na ubaridi wa hivyo yani. Kama yani kuna vitu vinaniingia. Ndio. Afu na wakati ule tena tunaoga pale, ule binti alininyonya mdomoni. Alinila yani ile wanaita denda, sawa. Kwa hiyo ile wakati ananyonya vile yani kuna nguvu fulani ilikuwa inatoka kwake yani. Yaani nikawa nasikia kama vile yani mwili unajazwa yani kama vile unajazwa upepo. Kwa hiyo yani ile nani hali iliniingia kiasi kwamba mpaka nikasikia kama vile mwili unataka kupasuka mpaka nikamsukuma yule binti. Ya ndo nikajisikia sasa niko vizuri. Kwa mpaka ule muda na wakati sana nimepakwa mafuta yale, kuna kama nguvu ilikuwa inaniingia mwilini ya ubaridi. Ilivyokuwa inaniingia hata mwili wangu nilikuwa ninauona ni kama vile una kama kuna nguvu fulani hivi inaniingia, misuli nilikuwa naiona inasimama. Kwa hiyo baadaye ile hali ikawa imepotea. Basi akaniambia sasa uko tayari. Akatoa vinguo. Yaani vile vinguo ni vilaini sana, viko kama masikio ya tembo, lakini aliniambia kwamba ni ngozi ya binadamu. Ya, kwa hiyo binadamu wakati bado mzima huwa kuna dawa fulani wanamwekea alafu wanamchuna ile ngozi. Kwa hiyo ngozi inakuja inasindikwa, kuna namna inaandaliwa ndio vinakuja kutengenezwa hivyo vinguo. Lakini kwa kifupi kwamba aliniambia kwamba ile ni ngozi ya binadamu. Ya, kwa hiyo vile vinguo vilikuwa kama skafu, yani vilikuwa na pembe tatu. Kwa hiyo wanachukua kanguo kamoja kanawekwa hivi na kingine kanawekwa huku nyuma, vinafungwa hapa katikati, vinafungwa. Ni vilaini sana. Kwa hiyo vinakuwa vinaziba mbele huku na nyuma. Basi huku kwingine unabaki hivyo hivyo. Ya basi baada ya kuwa nimemaliza hivyo kunifunga hivyo vinguo, akanitoa nje. Ya basi tulivyotoka pale kibarazani kule, lakini awamu hii hatukutokezea kule walikokuwa wanawake wengi. Tulitokeza moja kwa moja nje. Kwa moja kwa moja nikamkuta babu na lile kundi letu wamekaa wananisubiria. Basi wakaniambia bana, tayari sasa umeshakamilika, sasa umeshakuwa kama sisi. Ya, na kuanzia leo hakuna mtu yote ambaye anaweza kukuona wala kusikia wala kuhisi chochote kama kuna mtu yani. Labda awe na uwezo wa kuweza kuona vitu ambavyo havionekani. Ndio. Basi babu akawa amenikabidhi kibuyu kimoja. Akaniambia haya tuendeni. Sasa kile kibuyu yani awali nilikuwa nakisikia kizito sana, lakini baada ya kunikabidhi awamu hii nilikisikia tu chepesi tu kama vile nimebeba tikiti tu yani. Kwa hiyo tuliondoka pale hadi ile sehemu ya station ambayo siku zile tulifikia.
Shuka na treni.
Pale Gamboshi. Ya, kwa hiyo tulivyofika hatukukuta treni pale. Basi babu akaniambia tumechelewa, treni ya kwenda Cairo Misri imeshaondoka. Kwa hiyo hapa sasa inabidi tusubirie, kuna treni nyingine inatokea Kongo itafika baada ya nusu saa au lisaa moja, lakini yenyewe inatumia makaa ya mawe. Inatumia kuni. Kamuuliza treni inatumia kuni? Akaniambia eh. Basi tukaa tumesubiria. Basi wakati tuko pale nikasa namuuliza uliza babu yule maswali. Sasa nikaa namuuliza sasa huyu mfalme wa hapa anapatikanaje na huyu mfalme wa Gamboshi yupoje? Basi ndo akawa ameniambia kwamba bana, mfalme aliyopo sasa hivi alimpindua mfalme aliyekuwa akitawala hapa, alimpindua mwaka 94, na bahati nzuri mimi nilikuwepo hapa. Kwa hiyo ilitokea vita kubwa sana, hii Gamboshi ilichomwa moto yote hii, misukule ilipoteza maisha. Kwa hiyo baada ya hapo, jamaa nakusemesha kule. Basi baada ya hapo Gamboshi tena yule mfalme alikuwepo alipinduliwa na huyu. Na yeye alitupwa yeye na familia yake kwenye shimo ambalo hilo shimo zamani ndo ulikuwa mgodi yani wa kuchimba vitu vyote vilivyotumika kujenga haya majengo.
Na baadaye walikuja kugundua hilo humo chini, waligundua kuna madini, kwa hiyo wanachimbaga na madini huko. Kwa hiyo yeye na familia yake walitupwa humo, kuna shimo refu sana, kwa hiyo wakawa wametupwa humo yeye na familia yake nzima na watu wake, na wengine walichinjwa, wengine walichomwa moto. Kwa hiyo yeye ndo akaanza kutawala. Kwa hiyo walivyoanza kutawala, walianzisha kampeni ya kuua watu. Watu waliuawa wengi sana, hiyo 94 mpaka 95, kwa ajili ya kufidia watu waliokuwa wamekufa Gamboshi pale. Basi baada ya hapo nikamwambia mimi bwana, nilienda kwa mganga mmoja akanipa dawa ya kuona wachawi na ndio iliyosababisha hadi mimi nimefika huku.
Sasa unasikia? Sababu imekaa hivyo, kwa usikae mbali, sababu inaonyesha nani. Ikikata itakata. Kwa unaweza usione kama imekata.
Kwa hiyo nikamuuliza inakuwaje mtu ukienda kwa mganga anakueleza matatizo yako yote, yeye anajuaje? Na kuna waganga aina ngapi? Kwa hiyo ndio jamaa akaniambia kuna waganga aina tatu. Ya alafu kinachosababisha mganga anajua matatizo yake, wengine unakuta wana mizimu, ile mizimu inamwambia shida zako, wengine wana majini, majini anawaambia shida zako. Ndio sasa akaniambia kuna mganga wa mizimu, akaniambia kuna mganga anayetumia majini na kuna mganga anayetumia uchawi. Sasa nikamuuliza kati ya hao yupi ambaye ana uwezo kumshinda mwenzake? Akasema waganga wote wana uwezo ya, lakini mganga anazidiwa baada ya mtu kujua siri zake. Maana kila mganga ana miiko yake, kwa hiyo anapoivunja miiko yake kila kitu anakuwa ameharibu. Basi haukupita muda, basi ikawa imekuja treni ambayo ni treni ya kawaida tu kama hizi treni za huku ambazo nilikuwa nazifahamu. Yeah. Basi ile treni ilivyofika ila kwenye lile linani lake lile la kuendeshea. Sasa hizi za kawaida sikuwaga nimeshaziangalia, ilikuwa linatoa moshi mwingi sana. Kwa hiyo ilifika watu wakashuka, wengine wakapanda na sisi tukapanda. Yeah. Kwa hiyo tumeingia bewa la kwanza lilikuwa na wachawi, tukaenda bewa la pili lilikuwa na mapasta kama wale niliowapita siku ya kwanza ile. Tukaenda bewa lingine sasa lile lilikuwa na watu wamevaa kiheshima, yani wako vizuri. Ya, wametulia. Kwa hiyo tukaenda, babu akawa ametupatia siti, ndimo tulimokaa sisi. Ya, kulikuwa kimya sana. Basi nikaa nimemuuliza babu, mbona hili bewa liko kimya na hawa watu mbona wamevaa vizuri kiheshima? Akaniambia hawa hapa ni watu ambao wamekuja huku Gamboshi ya hapa au ya Kongo au ya ile ya Nigeria, wamekuja kupewa utajiri wa masharti. Ya, kwa hiyo akaniambia huku unakuta watu wanapewa utajiri ya, lakini utajiri unakuwa wa masharti, wanaangalia kwamba una miaka mingapi ambayo utaishi, labda kama ni miaka 50 mnagawana. Wewe 25 unaishi duniani, 25 unakuja kuishi huku Gamboshi. Kwa hiyo hawa wamepewa masharti, wengine wamepewa masharti labda wasiongee na mambo mbalimbali. Kwa hiyo humu hatutaki kuongea ongea. Nikamwambia basi kabla yote naomba nikuulize swali. Ya, siku nakuja huku tulipita bewa tukakuta kuna kwanza nimwambia kwamba kwenye kiapo tuliapishwa kwamba uruhusiwi kufanya ibada yoyote hapo, wala kumtaja huyo jamaa ambaye aliumba dunia wala mtoto wake yule aliyokuja kufa duniani. Tuliambiwa tusifanye hivyo, lakini mpaka tunaingia hapa kuna bewa tumepita, kuna wachungaji kabisa wana Biblia, na hata siku tena tunakuja kuna bewa moja tena tulipita hivyo hivyo tukakuta kuna wachungaji. Hata akaniambia swali hili ndio litakuwa la mwisho. Yeah. Au nao waona kweli ni wachungaji, lakini wachungaji ambao wanatumia nguvu za giza, au wengi wao waga wanaenda kuzimu. Wengine wanaenda kuzimu, wengine ni wachawi kabisa, wanatoka hapa Gamboshi. Kwa hiyo wanatumia tu jina la Mungu, lakini uponyaji wanatumia nguvu za giza kuponya watu.
Wachungaji hao.
Afa akaniambia zile pale walizobeba sio Biblia. Akaambia kwamba ile ni masikio ya tembo, sio Biblia. Yaani wewe utaona ni Biblia lakini sio Biblia. Akasema ni mchawi au jini au shetani, yaani hawezi kuishika Biblia. Biblia ni takatifu. Ya, hata akikukuta una Biblia hivi, mchawi au shetani hawezi kukusogelea. Basi baada hapo akaniambia naomba ukae kimya. Ya, kwa hiyo nikakaa kimya, tukaendelea na safari.
Hatimaye tukapita lile eneo lenye ukungu, hatimaye tukalivuka sasa, tukaingia dunia ya kawaida sasa, ambayo ndio hii tuliopo sasa. Basi nakumbuka taratibu nilianza kupitiwa na usingizi. Ya baadaye nikawa nimelala kabisa. Ya nilikuja kushtuka nasikia kelele za watu. Kwa hiyo nilivyoshtuka nilikuta watu wanapandisha kuni nyingi sana. Yaani sehemu tuliokuwa kulikuwa na msitu mkubwa sana. Kwa watu walikuwa wanapandisha kuni pamoja na magogo. Kwa hiyo bahati nzuri kwa tumekaa jirani na babu, nikaa nimemwamsha. Mimi nilikuwa nimekaa dirishani, nikamwambia babu, mbona watu wanapandisha kuni na magogo? Hizi kuni zinapelekwa wapi? Akaniambia hii treni tuliyopanda inatumia kuni. Kwa hiyo zile kuni zinachochewa, jinsi zinavyochochewa ndio hii treni sasa inatembea, ni badala ya kutumia mafuta yenyewe inatumia kuni. Nikamwambia basi. Akaniambia sitaki tena swali lingine, naomba utulie. Kwa hiyo nikakaa, baadaye treni ikawa imeondoka, na lakini ilichukua muda mrefu sana hadi inaondoka. Ya, kwa hiyo hakupita muda nilipitia usingizi, nililala usingizi mzito sana. Kwa muda wote niliokuwa kule Gamboshi sikuwahi kusinzia. Basi kwa hiyo nililala usingizi mzito sana hadi nilivyokuja kuamshwa. Kwa nilivyoamshwa nikakuta ni babu akaniambia bwana, tumeshafika. Hapa tulipo panaitwa Nzega, ila sio Nzega mjini. Kutoka hapa kwenda Nzega mjini ni kwa gari ni kama nusu saa hivi, kwa miguu ni kama masaa 2 au masaa 2 na nusu.
Nzega ya Tabora.
Basi tukawa tumeshuka pale. Basi tulivyoshuka tukaanza kutembea sasa porini. Kwa hiyo treni tukawa tumeacha inaenda hivi, sisi tukawa tumeingia, sijui tuliingia hivi, sijui hivi. Basi tukaanza kutembea porini. Na ile sehemu ilikuwa na miti ya miiba sana, yani ile miiba mirefu ile, na tulikuwa hatuna viatu. Kwa hiyo ile miiba ilikuwa inatuchoma sana miguuni. Hata mimi nilichoma miiba kama miwili au mitatu. Kwa hiyo tumetembea.
Ukichoma unasikia maumivu.
Ukisha mwiba siku kuchoma kama hujavunjikiepo sio unauchomoa, unaendelea na safari. Kama umevunjikiepo basi unamuomba mtu anakungoa tena, hapa mnachukua hiyo hiyo miiba hiyo ni mirefu. Unajichoma, unachoma, unachoma hadi unautoa ule mwiba mwenye kucha ndefu anauvuta, basi mnaendelea na safari. Kwa hiyo tulitembea kama saa nzima hivi au nusu saa, sana kama sio nusu saa, saa nzima. Tukawa tumefika barabarani. Basi hiyo barabara ilikuwa inatokea Tinde. Huku Tinde nadhani iko kama Tinde kama Shinyanga. Kwa hiyo akatuambia barabara inatokea Tinde inaenda Nzega mjini hadi Tabora na huku inaelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio nikamuuliza sababu hapa tunaelekea wapi? Akaniambia tunaelekea Mlima Sekenke.
Singida hiyo.
Ambako hapo Sekenke ananiambia ndio sasa tunaenda kusababisha ajali ili tuweze kupata damu. Basi tukasubiria pale kidogo, kupita muda ikawa imekuja basi. Ya, basi kwa imeandikwa Nzega Coach. Ya, kwa hiyo ilivyo tukaribia tu yule babu akawa ameinyosha kidole. Tairi likabasti. Yaani ikapata pancha. Usikika mlio mkali sana ni mpaka sisi tukashtuka, lakini wengine wala hata hawakushtuka. Basi ikaja ikatupita mbele kidogo ikawa imesimama, make ilikuwa spidi. Na iliumba wakati tairi na basi iliumba. Basi katupita kidogo ikaenda ikasimama, watu wakashuka, tukasikia kondakta anasema wanaoenda kunani, wanaitwa nini ile wanasema kuchimba dawa, wanaenda kuchimba dawa waende.
Chimba dawa. Lakini hapo namna ilivyo basi kwenu, kwa wale walikuwa tu wamesimama au imebasi na wao?
Yaani ni basi inakuja hivi ameinyosha kidole.
Nachomaanisha nini? Nyinyi alivyonyosha kidole, tairi kama imepasuka. Nyinyi mmeona tairi imepasuka na ndio lengo lenu, si ndio? Wale waliosimama na basi na wao waliona kweli tairi imepasuka?
Sisi ambao tulikuwa nje tuliona, sasa wale si wamo ndani mle hawawezi kuona, kwa hiyo ina maana dereva ndo alisikia. Lakini kishindo kilikuwa ni kizito, kama unavyojua tairi inapobasti kishindo chake waga ni kikubwa kabisa kama cha bomu. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa tumesimama tulikuwa kigrupu, kwa hiyo tulishtuka wengine, lakini wengine hawakushtuka. Na wengi ambao hawakushtuka pale niliona wanapiga miayo ni wale ambao walikuwa wamekatwa ulimi. Basi ikatupita hivi mbele kidogo ikasimama. Hivyo simama nikasikia kwa jamaa anasema shukeni, mnao nani kwenda kuchimba dawa mkachimbe haraka haraka, tunabadilisha tairi tunaendelea na safari. Basi waliposhuka wale babu akawa ametuambia tupandeni kwenye gari mwende tukakae siti za nyuma kabisa.
Kwa hiyo tukawa tumeenda tukawa tumekaa nyuma kule tukatulia. Bahati nzuri ile gari haikuwa na watu wengi.
Niambie ulivyoingia, watu walikuwa wanawaangaliaje?
Tulisubiri kwanza watu wakawa wameshuka. Kwa hiyo tulivyoingia mle walikuwepo watu wachache tu. Kwa hiyo tukaenda sisi tukaenda tukakaa siti za nyuma kule.
Wakati mnaingia walikuwa wanawaangalia wao wachache?
Pale sisi hatuonekani. Kwa hiyo tulienda hadi mwisho kule tukaenda tukakaa. Na tukua wengi wengi hivyo watu 10 na japo sikuwahesabu. Kwa tukakaa zile siti za nyuma kule, na bahati nzuri ile gari haikuwa na watu wengi. Kwa babu akatuambia kama atakuja mtu sehemu uliokaa usimpishe. Hawezi kukukalia. Kuna dawa, kuna nani, yani tuna kama imani fulani hivi. Basi tumekaa, hatimaye wakatengeneza gari, gari karuhusiwa, safari kaendelea. Basi tukaa tumefika hadi Nzega pale stendi, tukashuka. Tulivyoshuka yule babu akatuambia sasa hivi ilikuwa ni jioni, majira kama ya saa 12 jioni au ilikuwa saa 12 hivi. Sababu jua lilikuwa linakaribia kuzama. Sasa akatuambia kwamba hapa inabidi tutafute sehemu ya kulala. Kwa hiyo pale pale stendi kwa nyuma yake tulienda, kulikuwa na guest moja ilikuwa inaitwa Kigoma Guest. Ya, kwa hiyo tulipofika pale tulikuta nafasi zimejaa. Kwa hiyo akasema inabidi tena tutafute guest nyingine, lakini mara nyingi wao alisema mara nyingi wakija ndo guest wanaofikia. Kwa hiyo akasema kuna guest nyingine tena jirani, twende. Tukawa tumeenda. Ile guest kama sikosei ilikuwa inaitwa Transit Hotel, ila kwenye kitabu niliandika. Nadhani ilikuwa inaitwa Transit Hotel. Basi tulivyofika pale tulikuta kibao kimeandikwa nafasi zipo. Basi tukaenda moja kwa moja kwenye vyumba vya uani. Yule babu akaenda akawa anafungua vyumba, anakuta ambavyo viko wazi, anawaweka watu wengine. Kama kingine kilikuwa dabu, waliwekwa watu mle wengi tu. Kwa hiyo tulichukua vyumba vitatu. Wengi walikaa chumba kimoja, yule babu alikuwa na chumba chake na mimi akawa amenipatia chumba cha kwangu mimi peke yangu.
Mlikuwa mnalipa hizo guest?
Hamna tu, yani tulivamia tu. Kwa hiyo baadaye nikamwambia babu, hii guest labda ni ya mtu wa Gamboshi. Akaniambia hamna, yani humu si tunaingia na hata kama mtu atalipia hela hawezi kuja kulala humu. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo tukakaa, wale wako kwenye chumba chao, mimi tukawa tumekaa humu na babu tunaongea ongea. Basi au kufika muda ikawa ile inaitwa ile swala ya Uislamu ya saa 1 inaitwaje?
Alfajiri.
Saa 1 usiku ile. Basi ikawa imesikika ile swala ya saa 1 ile. Babu akaniambia sasa muda sio mrefu tutaenda kutafuta chakula tule bana. Unajua una siku ujala wali, kwa hiyo leo utakula wali leo. Nikamwambia hamna shida. Basi tukapiga piga story hapo mpaka ikafika tena ile swala ya saa 2 tukawa tumetoka. Basi tulienda hapo hapo karibu na stendi, kuna sehemu moja kulikuwa na uwanja wa mpira wa Nzega, alafu kulikuwa na mnara, sijui ulikuwa ni wa mtandao gani ule. Sasa barabarani tu kulikuwa na akina mama wengi sana pale wanauza chakula, mama lishe. Yeah. Basi tulipofika pale, yule babu akaniambia kwamba sasa inabidi tugawanyike, akawa ametuambia unaangalia mtu ambaye ameagiza chakula, unasogea pale unakula naye, usinawe mikono, alafu uwe makini usije ukamwagikiwa na maji. Ukimwagikiwa na maji umeenda na maji. Yeah, basi wakati tukawa tumesambaa pale, mimi nikaa nimeangalia pale sasa mama ntilie mwenye chakula kizuri. Yeah, basi nikaa nimemwona mama mmoja hivi alikuwa na chakula kizuri. Yeah, maki chakula si ukikiona tu kwa muonekano tu unaona hiki kizuri. Sasa wakati niko pale kuna jamaa akawa amefika. Akakaa kwenye benchi akasema, bana mimi nina njaa, nilikuwa mgodini tangu juzi. Nimekuwa nakula tu vichapati chapati humo na maji. Kwa hiyo nimetoka humo, yani muda sio mrefu. Kwa hiyo hapa nina njaa kufa mtu, kwa hiyo nahitaji chakula. Basi akaniambia nipimie wali nyama fulu. Yule mama akawa amepakua, nikasema huyu ndio tunakula naye. Kwa hiyo tukaanza kugonga menyu pale. Msosi tukagonga sahani ikaisha. Jamaa akaongeza sahani ya pili, tukala ikaisha, akaongeza ya tatu, tukamaliza.
Yule mama wewe sahani tatu fulu umezimaliza wewe mwenyewe, kweli ulikuwa na njaa. Jamaa anasema bado hata sijashiba, sijui niongezee ya pili. Na yule ya nyingine bibi mama akasema hamna. Wewe una mashetani. Nenda kwa mama lishe wengine huko kaagize chakula usije ukanifia hapa. Basi yule jamaa akamemgombeza gombeza yule mama, akasema kwani mimi si ninakula nalipia, si unajua si watu wa mgodini tunafanya kazi ngumu. Ya, basi akawa ametoa hela akawa amemlipa. Na mimi nikaa nimeshiba kabisa yani. Ya, basi nikaa nimesimama pembeni hapo, akawa amekuja babu akaniambia bana umeshiba? Nikamwambia yeye kama hujashiba angalia tena mtu mwingine ule naye. Nikamwambia hapana, mimi nimeshiba. Basi tukasubiria subiria, wale wenzangu walikula muda mrefu sana wale. Ya, kwa sababu wenyewe kidogo walikuwa ni tuseme wameshaharibika, yani alikuwa ni majitu ambayo yani kama vile mavichaa. Kwa hiyo walikuwa wanakula sana. Ya, kwa hiyo walivyomaliza tukaa tumeondoka.
Na wewe pia ulikula kwa kutumia huku?
Hapana. Yani wanaokula kwa kutumia huku ni wale ambao wamekatwa ulimi. Mtu ambaye amekatwa ulimi yani chakula hivi hawezi kula, yani kukichota hivi kuweka mdomoni hivi hawezi. Unakuta ule ulimi unatoka hivi nje. Basi baada ya kuwa tumemaliza kula chakula pale, tulirudi guest tulikokuwa tumefikia. Ya, kwa hiyo kila mtu alikuwa tayari ameshagawiwa vyumba vyake. Kwa hiyo yule babu ambaye ndo alikuwa mkuu wetu akatuambia kwamba bwana, hauruhusiwi kutoka nje. Kwa hiyo unatakiwa ukae kwenye chumba chako. Kwa hiyo kama utatokea ukatoka ukarudi ukakuta mtu kaishaingia, basi unaweza ukalala nje.
Kwa nini iko hivyo? Wale sawa waoni mtu akiingia pale nyewe hamwezi kumtoa.
Yani sisi tunakuwa na imani fulani yani ambayo unaweza labda mtu akiingia kama amelipia hela anaweza asije kulala. Lakini kama umetoka sasa, maana anaingia anaweza kufunga mlango afu ukashindwa ukalala nje, kwa sababu sisi bado tulikuwa na uwezo wa binadamu. Kama mimi hicho kipindi uwezo ule yani wa kupotea mimi nilikuwa sina, na nilikuwa sijafundishwa kwamba namna ya kufanya ili uweze kupotea.
Lakini baadaye ulikuwa unaweza kupotea baadaye.
Hapana, kule sikukaa sana, nilikaa mwezi mmoja na siku 3. Kwa hiyo alituambia kwamba haturuhusiwi kutoka mle ndani, maana unaweza ukatoka mtu akaingia alafu ukajikuta unalala nje, na ukilala nje ndo kama hivyo hatutaki kumwagikiwa na maji. Kwa hiyo akasisitiza kwamba tukae kwenye vyumba vyetu. Ya, basi ilikuwa majira kama saa 3 hivi au saa 2 kama na nusu hivi. Ya, kwa hiyo kila mtu akawa ameingia kwenye chumba chake, na mimi nilivyofika tu nilijilaza kitandani. Lakini muda huo nilikuwa na kiu sana ya kunywa maji. Lakini tuliambiwa kwamba hauruhusiwi kunywa maji.
Na maji amnywe.
Uruhusiwi?
Kwa hiyo ina maana kwa muda wote ambao umekaa kule hukunywa maji.
Hapana, sikunywa.
Walisema kwa nini usinywe? Au ndio vile kudondokewa na maji?
Ni kama vile kudondokewa na maji, yani anakuwa na madhara fulani kwenye mwili, kwa sababu wenyewe alituambia kwamba kama inatokea unasikia kiu, unakunywa supu au damu, kwa hiyo kiu kinakata kabisa.
Kwa supu damu vyote ulikuwa unakunywa.
Mimi Gamboshi kule nakumbuka nimekula mara moja tu. Katika mwezi mzima niliokaa kule, nimekula mara moja.
Kwa hiyo walikuwa wanawatengenezea uwezo msihisi njaa au
Yaani ile sehemu jinsi ilivyo, yani kama vile sio dunia ya kawaida. Kwanza kule kama nilivyozungumza kwamba hakuna jua. Kwa hiyo wengi, alafu mara nyingi unajua jua ndio waga linasababisha mtu anasikia njaa. Ukiwa chini kama hii huko mbeleni tunaenda kwenye story ambayo nilikuwa mgodini. Kule chini unaweza ukakaa hata siku 2 yani bila kusikia njaa.
kule ambako ulienda ukaishi na jini?
Unaona, kwa hiyo nadhani unapokuwa huku juu ndio waga kuna shida. Hata kuna jamaa mmoja hivi niliyekutana naye, naye ni mwanasayansi. Huyo jamaa ni Mkongomani lakini anafanya kwenye kitengo kimoja hivi kile cha Marekani kinaitwa sijui ni nini cha anga kile. Anasema ukiwa huko juu yani unaweza ukakaa hata muda mrefu bila kuwa na hamu ya kula. Yani. Kwa sehemu moja walikuwa kuna sayari moja walikuwa wanasafiri wanaenda miaka 3.
Shirika la NASA la Marekani ile la anga.
Lile la anga lile. Kwa anasema ni aliwahi kusafiri kwenda kwenye sayari moja miaka 3 Ndio akafanikiwa kufika huko. Wakasema, kwa hiyo mimi nadhani yani unapokuwa huku duniani labda kwa sababu ya jua ndio unajikuta yani unakuwa na ile hamu ya kula. Lakini kwa sehemu zingine ukiwa yani hata kukumbuka kula huwa ni nadra. Alafu kuna ule unga ambao nilikula ule pia yani unaonekana sio unga wa kawaida ule niliokula ambao anasema unatoka kule huko Triangle kwenye visiwa vile vya bahari ya Shetani. Yeah, kwa hiyo nao yani mimi kule nimekula ni mara moja tu.
Tuendelee na story.
Yeah. Basi tukawa tumeingia kulala. Nakumbuka nilizinduka alfajiri sana. Baada ya kuwa nimezinduka, nia yangu ilikuwa nitoroke sasa.
Wewe utoroke.
Kabla wale hawajaamka. Kwa hiyo nilivyoamka tu nikafungua mlango, nikatoka uani hivi kwa yani kwenye ile gesti, kutoka tu kwenye mlango na kuna kawazi katikati. Kwa hiyo nikaa nimetokeza kwenye kawazi pale. Sasa nikaa nimetafuta sehemu ambayo kuna maji ya kunawa, yani nawe uso. Uso ulikuwa na matongotongo. Kwa hiyo yani nishasahau kwamba tushakatazwa kwamba uruhusi kunawa maji wala kuoga. Ya, kwa hiyo nikawa nimeenda kwenye sehemu ya kunawia uso. Sasa nilipofika pale